Namwita Mheshimiwa Deus Clement Sangu aweze kuchangia.
Mheshimiwa Mwenyekiti kwa fursa hii ili na mimi niweze kuchangia kwenye sekta muhimu sana, bajeti ya kilimo. Kwanza nianze kumpongeza Mheshimiwa Waziri Bashe na naibu wako kwa kazi nzuri mnazofanya hapo wizarani. Lakini pia katika wizara hii nitakuwa na mambo muhimu matatu. Kwanza nitaongelea kampuni yetu ya mbolea ya taifa kwa maana ya Tanzania Fertilizer Company. Muda ukiniruhusu nitaongelea bodi ya nafaka na mazao mchanganyiko, na mwisho nitakukumbushia Mheshimiwa Bashe mwisho kabisa ahadi zako ulizokutupa wakati ulifanya ziara mkoani Rukwa. Nianze na kampuni yetu ya mbolea. Mheshimiwa Bashe, wewe unajua wazi na kwenye bajeti yako leo hii umesema kwamba mnaenda kuiongezea uwezo kampuni yetu ya mbolea ya taifa kwa maana Tanzania Fertilizer Company bilioni 6. Lakini kikumbushe kampuni yetu hii bilioni 6 uliotaja hapa leo ni token tu. Tuna tatizo kubwa na ndo instrument kubwa ya nchi hii ambayo itatusaidia katika kustabilize bei za mbolea nchini. Leo hii tangia mwaka 2008 tulipoiacha hii kampuni ikafa kwa sababu ya mbolea ya ruzuku isiyolipika, tukaitwisha mzigo wa madeni mengi, hii kampuni ya mbolea ikafa, tumewaacha private operator wanaoperate soko la mbolea. Tatizo lake ni nini? Wanaweza wakafanya cartel, wakafanya inflation, na ndio maana unaona bei ya mbolea nchini imekuwa haitabiriki. Kama kampuni yetu ingeweza kuwa na fedha, kama kampuni yetu ingekuwa na uwezo, tungeweza walau kama serikali tukasimama wakati wa migogoro na shida ya mbolea kama leo, wangeweza kampuni hii wakafanya kazi hii pasipo tatizo lolote. Leo hii ninavyoongea, umetaja bajeti yako bilioni 6. Wakati huo hii kampuni inawadai watu, serikali bilioni 3, vyama vya ushirika bilioni 2, watu private zaidi ya bilioni 10, na kwa jumla ya bilioni 19 ziko kwa watu. Unahangaika tukupitishia bilioni 6 hizi, lakini kuna bilioni 19 watu wapo hawajafa, wapo wanaendelea kuwapo. Wewe tumia serikali ina mkono mrefu, watu warudishe bilioni 19, tufufue kampuni yetu ya mbolea, kwa sababu bila hivyo Mheshimiwa Bashe, tatizo la mbolea litatusumbua sana. Watu wamesema kwamba hatuna hata stock ya mbolea. Lazima tuwe na buffer stock ya mbolea, kwa sababu bila kuwa hivyo ukitegemea private operator, wao wanafanya kwa kufuata theory ya just in time. Akileta mbolea anauza. Hawezi kuweka stock ya miaka miwili mitatu, kwa sababu yeye sio shughuli yake, yeye anataka apate faida kwa wakati huo, akishapata faida anaachana na mambo hayo. Nikuombe sana, nenda kafanye shughuli hii ya kuwafuatilia wale waliochukua bilioni 19 kwenye kampuni yetu. Pili, nimshukuru pia Mheshimiwa Rais kwa mara ya kwanza ameonyesha nia njema na kampuni hii. Amelipa madeni bilioni 9 kwenye benki ya Exim, lakini bado tunadaiwa bilioni 15 kwenye mabenki mengine. Nenda kapambane kwa namna yoyote. Tutakapoenda kupeleka ruzuku ya bilioni 250 ulizotaja hapa, kampuni yetu imefufuka nayo ishiriki ili isaidie kuregulate swala la mbolea. Wananchi wangu, kwa mfano mkoa wa Rukwa tumehangaika, tumeshindwa hata kulima mahindi kwa sababu mbolea ilikuwa juu. Dapo tulikuwa tunanunua mpaka mfuko mmoja 150,000, yule imeenda 85,000, bei kubwa. Wananchi waliamua waachane na mahindi. Nikuombe sana Mheshimiwa Bashe, nataka nijue utakapokuwa unahitimisha utupe strategy, achana na hiyo bilioni 6, ni namna gani unafufua kampuni yetu ya Tanzania ya mbolea. Hilo ni jambo la kwanza nilisema nitalisemea. Jambo la pili ni bodi yetu ya nafaka na mazao mchanganyiko. Inatusaidia sana kutafuta masoko. Tumepata masoko ya mazao kule Sudani ya Kusini, Rwanda, Zimbabwe, Komoro na DRC. Sasa swala la DRC kwa kwetu mkoa wa Rukwa ndio soko letu la jirani, linakumbwa na vikwazo vingi sana, kwa sababu lazima tupite Zambia, na pale Zambia nao ni competitor wetu kwenye zao la mahindi, wanatuwekea trade embargoes ambazo zinafanya biashara ile iwe ngumu. Nikushauri Mheshimiwa Bashe, kupitia Wizara ya Mambo ya Nje, wewe mwenyewe na ubalozi wetu wa Zambia, nendeni mkaongee na serikali ya Zambia watupunguzie hivi vikwazo kwenye mazao. Yaani mfanyabiashara akitoka na mazao kwa mfano Songwe, Rukwa, akifika tu Zambia wanaweza wakamweka hata wiki 2, wiki 3. Mambo mengine kama samaki na mazao mengine hawana shida, ila zao moja tu la mahindi ndio kikwazo.
Nikuombe na wewe unalijua vizuri jambo hili, kupitia ubalozi wetu, Wizara ya Mambo ya Nje, tukafanye kupitia diplomasia yetu na nchi yetu jirani ya Zambia, wasitunyanyase kwenye zao la mahindi, kwa sababu wamekuwa wakitoa visingizio kwamba mahindi yetu yana sumu, wafanyabiashara wanapata hasara wakiwa hapo hapo na mwisho wanakata tamaa. Kwa hiyo mazao yetu hayapati fursa kwenda huko DRC pale Lubumbashi. Lakini swala la pili kwenye hii bodi ya mazao mchanganyiko, mimi nimepata kufanya utafiti na mpaka tukafanya mazungumzo na jimbo jirani la Auti Katanga. Wametushauri jambo moja, hii habari ya kupita nchi za jirani ndio maana tunapata mateso. Tukae na Wizara ya Fedha, tutafute mwekezaji, tutengeneze zile kilomita 720 ambazo zitatupeleka Lubumbashi, ambayo itatupa fursa sasa ya kufunguka kwa bandari ya Kasanga, bandari ya Kalema, bandari ya Kabwe. Tutaenda kwa urahisi kule, na ile ukipata mwekezaji atawekewa fee ya barabara ambayo return yake haipiti hata miaka 5, yule mwekezaji pesa itarudi, na barabara ile itafungua mkoa wa Rukwa, itafungua mkoa wa Katavi, itafungua mkoa wa Kigoma. Nikiombe sana Mheshimiwa Bashe, huko manyanyaso nayokuambia haya kupitia nchi za jirani, sasa tukafungue. Tumewekeza bandari, nilisema hata kwenye hotuba ya Waziri Mkuu, bandari zile zinabaki kuwa idle. Twendeni tukamalize tu kilomita 720 tuunganishe pale bandari ya Moba upande wa pili wa Zambia, tukafike Lubumbashi, ili ghala lile linalotunza zaidi ya tani 2000 kule Lubumbashi liwe na impact, na bodi ya mazao mchanganyiko waone tija kwamba kweli tumeenda kusaidia kutafuta masoko kwa ajili ya wananchi wetu. Lakini pia jambo ambalo nataka niongelee, hii bodi tumeipa majukumu mazito ya kuchukua viwanda vilivyokuwa chini ya NMC ili viwanda hivi viweze kuongeza thamani ya mazao ya wakulima wetu. Na nikuombe, mikoa mingine imeweka vinu vya kusindika mpunga, vinu vya kusindika mahindi, mkoa wa Rukwa sijaona. Nikuombe sana Mheshimiwa Bashe, na umekuja pale, tupate na sisi kiwanda walau cha kusindika mpunga, tupate viwanda vya kusindika mahindi ili tuongeze thamani ya mazao yetu ambayo yatafanya wananchi wetu wapate urahisi wa kupata masoko. Lakini sasa kuna shida moja, na naomba hii waziri wa fedha popote alipo anisikie. Bodi ya mazao mchanganyiko wameandika proposal kuomba kuendeleza hivi viwanda, na ile proposal inataka tu approval kutoka Wizara ya Fedha. Approval ile imekuwa na vikwazo, na ile so government guarantee ni just a government consent. Mna approve tu, wanatupa fedha, na ile fedha haina impact yoyote kwenye deni la taifa. Yenyewe inaenda kufanya jambo moja kwamba mnakuwa na partnership na benki CPB na benki wanaoperate kiwanda, benki ikipata revenue yake wanawaachia kiwanda kinakuwa cha kwenu. Niombe sana Mheshimiwa Bashe, mtakapokuwa hata kwenye baraza la mawaziri umueleweshe vizuri. Najua ndugu yangu Mwigulu Nchemba ni economist, najua hili jambo halina impact yoyote kwenye deni la taifa, ni jambo tu la kuapprove, mchukue hizo fedha mjenge viwanda vya kuongeza thamani za mazao kwa wananchi ili tuweze kucompete. Leo hii ulikuwa juzi huko mwezi Machi huko kwenye maonyesho ya Dubai Expo. Sasa masoko yatakuja mengi, baadaye hatutaweza kucompete kwa sababu hatuna value addition ya mazao yetu. Nikuombe sana, hili jambo ni muhimu. Lakini la tatu na la mwisho sasa nikukumbushie ahadi ulizokuwa.
Mheshimiwa, muda wako umekwisha, hebu malizia dakika chache. Malizia hoja.
Ahadi zako Mheshimiwa Bashe nitakuletea kwa maandishi ahadi zote, na nitataka kujua status hizi ahadi ulizoahidi zitaisha. Maanake una ahadi kama 10, naona umetekeleza 2 tu, ahadi 8 bado nakudai. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi hii. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Deus Clement Sangu.